Bwana, muda huu ninavyozungumza na wewe mwana michezo wangu, inaelezwa kwamba timu ya Simba Sports Club tayari wamekwisha weza kumalizana na moja kati ya viungo makini na hatari kwelikweli kwenye eneo la katikati kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao hiko kuelekea kwenye kipindi cha dirisha kubwa la usajili linalofunguliwa mwishoni mwa msimu huu hapa. Mchezaji huyu ambaye klabu ya Simba amemalizana naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa katika ligi za hapa barani Afrika, lakini pia ameweza kucheza kwenye klabu kubwa kutokea hapa barani Afrika. Sasa jina la mchezaji huyu niko nalo hapa mezani kwangu mwanamchezo wangu, na nitakuja kukusogezea na kukujuza moja kwa moja kupitia hapa hapa ili naye uweze kufahamu ni nyota gani huyu ambaye klabu ya Simba tayari amekwishaweza kumalizana naye. Kinachosubiriwa ni kipindi cha dirisha dogo, dirisha kubwa la usajili kufunguliwa mwishoni mwa msimu ili waweze kumsajili na kumtambulisha moja kwa moja nyota huyo kwamba ni mchezaji wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla sijakusogezea jina la huyu mchezaji moja kwa moja ili naye uweze kufahamu, naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi kabisa. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi hapa Bongo Vibe TV, halafu bado hujasubscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe na kujuza wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi usiendelee kupitwa na hizi taarifa. Swala ni jepesi kabisa mwanafamilia wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kutani on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni, bila kusahau kushare na kulike video yetu. Na kama tayari umekushaweza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na sajili ya mchezaji huyu ambaye klabu ya Simba wamekwishaweza kumalizana naye. Bwana, taarifa zinaelezwa kwamba klabu ya Simba imeelezwa kuwa imeanza mazungumzo ya awali kwa ajili ya kuipata saini ya kiungo mkabaji mwenye uzoefu Khalid Aucho ambaye kwa sasa anakipiga katika kikosi cha Singida Black Stars. Taarifa kutoka vyanzo vya ndani vya soka zinaeleza kuwa Simba inaangalia uwezekano wa kumsajili kiungo huyo raia wa Uganda ili kuongeza nguvu katika eneo la kiungo mkabaji, eneo ambalo benchi la ufundi linaona linahitaji uzoefu na uimara zaidi katika misimu ijayo. Aucho ni moja ya viungo wenye uzoefu mkubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mchezaji huyo alijiunga na Singida Black Stars mwaka 2025 akitokea kwenye timu ya Yanga Sports Club ambapo aliwahi kuwa sehemu muhimu ya kikosi kilichotoa mataji kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano mengineyo. Kiungo huyo mwenye umri wa zaidi ya miaka 30 anajulikana kwa uzoefu wake wa kucheza kama kiungo mkabaji defensive midfield, akiwa na uwezo mkubwa wa kukaba, kupora mipira na kusaidia kujenga mashambulizi kutoka katikati ya uwanja. Mbali na kucheza katika klabu mbalimbali Afrika,